That's why as young men you should be here,
Wasichana muwe humu, wandugu na wadada.
and girls also should be here, and brothers and sisters.
Hapa ndani kuna mafunzo mengi sana.
We have a lot of teachings here.
Waweza kaa hapa, ukitoka unakuwa fundi.
You may be here, when you go out, you are an artisan.
Kama utafanya kazi za hapa kwa moyo.
If you are going to do the work we have here wholeheartedly,
Nasaidia mafundi ni kujenga matofali, unafanya kwa moyo.
assisting all the artisans in building, maybe masonry work, wholeheartedly.
Nafanya na maplamba kwa moyo.
You are working with plumbers wholeheartedly.
Kuna ndugu mmoja amekuwa fundi hapa, ni plamba leo.
There was a brother who was here, and today he's a good plumber.
Hata upata kazi anakula, kwa hiyo anaitwa Mlandi.
And he can maybe get some works here and there. He's called Mlandi.
Ninyi wenyewe ni mashahidi ni.
You all bear witness.
Alikuja pale kwangu kunisaidia kuchunga ng'ombe.
He came to my home assisting me to take care of my cattle.
Alikuja kama chokora kabisa mwenyewe.
And he came there like an urchin, totally.
Nimeletewa na Beti Mudhami, mama huyu.
She had been brought by Betty Mudami, Pastor Betty Mudami.
Tumuombeeni Mungu amuokoe.
That we pray for him that God may save him.
Ameenda Matuga akaniambia wataka mfanya kazi Akaniletea Mlandi.
He went to Matuga and said, you want a helper? Then he brought me that brother, Mlandi.
Anaangalia chini hivi. Huyu ndiye atachunga ng'ombe.
So I looked at him, is this the one who is going to take care of my cattle?
Akifanya hivi
If you look at him, he has already thought of something.
amefikiria tayari. Hallelujah.
Hallelujah.
Ananiambia mimi niliishi Kongowea nikilala huko chini chini ya bahari huko ndio.
So he was telling me I was living in Kongowea and I was sleeping under the sea somewhere there. Okay.
Basi tuko naye pole pole tu.
So we were together with him, slowly.
Naye nikamwona akionywa anaonyeka, lakini
So I saw that whenever you warn him, he's taking the warning.
ndio uzuri wake, ukimfundisha anafundishika.
That is the good thing that he has. You can teach him.
Ukimwambia hivi sivyo, anasema oh ni sawa.
If you tell him this is wrong, he says, okay, I'm sorry.
Tukamvumilia, tukamvumilia mimi na mama watoto.
So we persevered him. We persevered him, I together with my wife.
Akatoka ng'ombe zilipo, mradi huo ulipoisha,
So when that project came to an end,
akatoka hapo ameanza kuwa mtu.
he came out of that home having begun coming as I told him, don't go home.
Nikamwambia usiende nyumbani. Hata mama yake akasema huyo mwanangu Pastor Rimba asitoke hapo kwako.
Even his mother said, my son should not go out of your home, Pastor Rimba, because even if today he can bring you 500 bob, he should not leave your home because she was not able to manage him.
Maana leo anaweza kuniletea 500. Asitoke hapo kwako hapo. Maana alikuwa amenishinda huyo. Hallelujah.
Hallelujah.
Akapenda.
So he loved.
Tulipofunga mradi wa ng'ombe, akamwambia twende kanisani ukae huko ufanye kazi.
When we stopped the project of cattle keeping, so I told him, let us go to the church and be there.
Akaja hapa siku moja akanambia mimi nachagua nikae na akina Mrabu kwa kazi ya plumber.
So he came here and one day he told me, I want to be with Murabu in the plumbing work.
Akamwambia ni sawa.
I told him that is okay.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na kwa kule kupenda,
And because of that love,
ninyi ni mashahidi.
you bear witness.
Leo ana mji.
Today he has a home.
Leo ni fundi.
Today he's an artisan, he's a plumber.
Leo ana boma lake.
He has his home.
Lakini jinsi alipokuja mji huu, ulikuwa unaweza kumkataa.
But the way he came in this home, you could even refuse him.
Leo amekuwa mtu anafaa mji huu.
But today he's someone. He's benefiting this home.
Hallelujah.
Hallelujah.